Nairobi. Ruto akasanya watu mpaka Mombasa. Ruto akasanya watu mpaka huko Kisumu. Watu wakasanywa pamoja, wakapelekwa Homa Bay, Raila Odinga Stadium saa 4 usiku. Alafu akina mama wanalala kwa kabro, eh? Akina mama wanalala kwa kabro kwa stadium mpaka asubuhi. Mtu hajakula, mtu hajalala, mtu hajaoga, amelala kwa kabro. Sasa ile aibu yote, Wajaluo wenzangu, ile aibu yote tusione tena huko Luo Nyanza. Ruto kama anataka kukuja Homa Bay, akuje, watu waende hiyo hiyo siku wamuone, lakini hii mambo ya kwenda kulala kwa stadium, hiyo tuachane nayo, hiyo ikwe X. Sasa inafanya kabila wengine wanatutusi bure, eh? Sasa sisi tunakaa wenda wazimu, na ukiangalia hapa Kenya track record yetu ni nzuri sana. Sisi tuko na akili, eh? Sisi ndio tuko na wasomi, Profesa Anyang' Nyong'o, James Orengo, na tunachukua watu tunaenda tunabwaga kwa stadium saa 4 usiku, wanaanza kulala hapo, ati wanasubiri William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto waliwapatia nini? Viongozi kutoka Luo Nyanza, viongozi kutoka Luo Nyanza, sana sana governors na MPs, mkuwe na akili timamu, mkuwe na akili timamu, wacheni kutumia Wajaluo vibaya, wacheni kutumia Wajaluo vibaya. Hiyo kutumia Wajaluo vibaya, hiyo ndo maana hawa kabila wengine wanatudharau kabisa. Hiyo ndo maana hata Raila Amolo Odinga hawezi chukua uongozi, kwa sababu nyinyi wale ambao wako nyuma ya Raila Amolo Odinga hamjui hata mnafanya nini, hamjui kabisa. So 2027 mimi naambia Wajaluo, hata kama mtakuwa nyuma ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto anaenda nyumbani, yeye ni one term president. Kama mnataka kujua ukweli.